Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika jalsa yetu ya kwanza jana tulizungumzia kuhusu alfarhu biqudumi shahri Ramadhan, kufurahi kwa sababu ya kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukazungumza mambo mengi, tukakumbushana mambo mengi, mambo yanayotaalaq na kufungamana na nafsi zetu, kwamba kila mtu afanye himma, afanye juhudi ya kuhakikisha kwamba anaichunga nafsi yake, anaihifadhi nafsi yake, anaiweka nafsi yake katika ile mipaka iliyowekwa kisheria. Na tukaazimia tukasema, insha Allah, kama Allah atatupa taufiki leo, insha Allah subhanahu wa ta'ala, katika jalsa yetu ya pili, katika kikao chetu leo cha pili, tutazungumzia alwujubu fi ightinami awqati shahr bil a'mali saliha. Tutazungumzia leo ulazima wa mtu kuzipatia faida nyakati hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo darsa yetu ni wujub ightinami awqati shahr bil a'mali saliha, ulazima wa mtu kuzipatia faida nyakati za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bil a'mali saliha, kwa kule kutenda matendo mema. Ayuha nnasu ibadallah, fa inna fadaila shahri ramadhana kathiratun wa mutaaddida. Ndugu zangu, fadhila zinazopatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadhila zake kathira, ni nyingi sana. Wa kullun, na kila mmoja katika sisi, yaakhudhu min hadhihi alfadail, anachukua katika hizi fadhila zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ma waffaqahu Allahu ilaihi, anachukua kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemuwafikisha katika kitu hicho. Faminhum, miongoni mwa Waislamu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, faminhum, miongoni mwao, man yastakmiluha, wako ambao wanazikamilisha hizi fadhail mbalimbali. Miongoni mwa Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wapo ambao wanazikamilisha hizi fadhila. Wa hadhihi halatu salafi salih, na hii ilikuwa ndiyo hali ya wale waja wema waliotangulia, masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Hali yao ilikuwa ni kukamilisha hizi fadhail, hizi fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa innahum, hakika wao masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kanu yaghtanimuna bishahri Ramadhana, walikuwa wakiupatia faida mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim Kanu yaghtanimuna bishahri Ramadhan, walikuwa wakiupatia faida mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ma annahum, pamoja na kwamba wao salafu salih, fi kulli al-am, katika mwaka wote, pamoja na kwamba wao masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, katika mwaka wote, mwaka mzima, kanu ala aljiddi walijtihad, walikuwa katika bidii na juhudi, fi qiyami llail, katika visimamo vya usiku, wa siyami nahar, na katika funga za mchana. Ma hum fi, pamoja na yale ambayo wao walikuwa nayo, min aljihadi, katika masala ya kufanya jihadi, masala ya kupigania jihadi katika njia ya Allah subhana, wa talabil ilmi, na katika yale waliokuwa nayo ya kutafuta ilmu, wal a'mali saliha, pamoja na matendo mema. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim katika mwaka mzima walikuwa katika mambo hayo, walikuwa wameshughulishwa na kutafuta ilmu, walikuwa wameshughulishwa na qiyamul layl, walikuwa wameshughulishwa na funga za sunna, walikuwa wameshughulishwa na jihad fi sabilillah, walikuwa wameshughulishwa na amalu saliha. Lakini pamoja na kwamba wao walishughulishwa na mambo yote hayo, kanu yaghtanimuna bihadha ash-shahr, walikuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ni wenye kuupatia faida mwezi huu wa Ramadhani, lima ya'lamunahu fihi, na hiyo ni kwa sababu ya yale wanayoyafahamu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, min ziyadati alkhair, kutokana na kheri mbalimbali kuzidi katika huu mwezi. Wahum yuhibbuna alkhaira, na wao masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wao huwa wanapenda kheri. Wa kulla ma yuqarribuhum ila alkhair, na wanapenda chochote ambacho kinawakurubisha wao katika kheri. Fakana salafu salih, walikuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim yakhusunahu bianwa'in min alijtihad, walikuwa wakiuhusisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa aina mbalimbali za juhudi. Wayatafarraghuna fi hadha shahr, na walikuwa wakipata faragha, walikuwa wakipata wasaa, walikuwa wakipata muda, walikuwa wakipata nafasi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, liajli alibada, kwa ajili ya ibada. Ashaba ridwanullahi ta'ala alayhim, ulikuwa unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan, yatafarraghun, wanaacha baadhi ya shughuli fulani fulani ili wapate muda, ili wapate nafasi katika masala ya ibada. Thumma yad'unahu, kisha baada yake wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ay yataqabbalahu minhum, akubali hizo amali, akubali hayo matendo wanayoyafanya, minhum, kutoka kwao. Waman kana duna halihim, na wale ambao walikuwa hali zao zilikuwa chini ya hali za masahaba. Maanake masahaba wao kwa uwezo wao walikuwa wanaweza kujitahidi kama hivyo. Wale Waislamu wengine waliokuja baada ya hao ambao hali zao zilikuwa haziwafikii masahaba, fa innahu yastafidu min hadha shahr, hakika muislamu kama huyo ambaye hali yake haifikii hali ya sahaba, yeye yastafidu min hadha shahr, yeye anapata faida katika huu mwezi, biqadri ma yamunnu Allahu bihi alayhi, kwa kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anamneemesha yeye ndani ya mwezi huu. Ayuha nnasu ibadallah, fa shahru Ramadan, mwezi mtukufu wa Ramadhani, lahu fadailu adhima, una fadhila nyingi kweli kweli. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani una fadhila nyingi kweli kweli. Wa a'dhamu fadhila, na fadhila kubwa zaidi li shahri Ramadhana inayopatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, anna Allaha khassahu bisiyam. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameuhusisha mwezi huu wa Ramadhani kwa ibada ya funga. Ibada hii ya funga, nguzo hii ya kufunga, Imehusishwa, upatikanaji wake unapatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Ibada ya funga haipatikani katika miezi mingine ile isipokuwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Na hata kama funga itapatikana katika miezi mingine, basi itakuwa ni funga za sunna, lakini funga hii ya wajib ambayo ni moja katika nguzo za Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala khassahu, ameihusisha fi hadha shahr, katika mwezi huu wa Ramadhani, alladhi, ibada ya funga ambayo huwa ruknun min arkani lislam, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Fajala hadha ar-rukn al-azima, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii nguzo kubwa kabisa ya Uislamu, yuadda fi hadha ash-shahr, inatekelezwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Fakafa bihadha sharafan wa fadla, hili peke yake linatosha kuonyesha fadhila, linatosha kuonyesha sharafu, utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani. Wa min fadhailihi aidan, na miongoni mwa fadhila zinazopatikana kadhalika katika mwezi huu wa Ramadhani, ma nawaha Allahu ta'ala bihi, ni yale ama ni lile jambo ambalo Allah subhanahu amelitangaza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wa huwa inzalul Qur'ani al-azim, ni kile kitendo cha Qur'ani tukufu kuteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii Qur'ani tunayoisoma, Qur'ani hii tunayoifahamu yenye idadi ya sura 114 imeanza kuteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala katika Suratul Baqara aya 185, Allah asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan, shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, alladhi, ndiyo mwezi ambao unzila fihi alquranu, Qurani imeteremshwa ndani ya mwezi huo wa Ramadhani. Fahadhihi fadilatun adhima, hii ni fadhila kubwa. Haithu, pale ambapo anna hadha zaman, kwamba muda huu, zama hizi tulizonazo za mwezi wa Ramadhani, khussa, zimehusishwa hizi zama biinzali a'dhama kitabin min kutubillah, kwa kuteremshwa kitabu kikubwa zaidi katika vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-Qur'anul azim, na kitabu chenyewe ni Qur'ani tukufu. Wa yu'khadhu min hadha, na panachukuliwa kutokana na hili la Qur'ani kuteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tunajifunza nini? Tunachukua nini katika hili? Tunachokichukua hapa ni kwamba anna litilawati alquran fi hadha shahr, kwamba mtu kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao ndio shahrul Qur'an, mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Faida tunayoipata, jambo tunalolichukua hapa ni kwamba kuisoma Qur'ani katika mwezi huu maziyatan ala tilawatihi fi kulli shuhur, kuna faida inayopatikana, kuna malipo ya ziada yanayopatikana ala tilawatihi, kwa kuisoma hii Qur'ani fi kulli shuhur, kuliko yale malipo yanayopatikana kwa kuisoma Qur'ani katika kila mwezi. Subhanallah, tuliona jana kwamba man qaraa harfan, anasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakayesoma herufi moja min kitabillahi, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, falahu bikulli harfin hasana, mtu huyo atalipwa kwa kila herufi moja atakayoisoma atalipwa jema moja. Kisha akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwamba wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na hilo jema moja analolipwa ukubwa wake ni kama vile mema 10 mfano wa hilo. Kisha akasema la aqulu lakum, siwaambieni ninyi kwamba alif lam mim Harfun, kwamba mtu akisoma kama hivyo alif lam mim, kwamba ndio inahesabika sasa ni herufi moja. Hapana, akasema walakin alifu harfun, mtu akisoma alif tayari inahesabika ni herufi moja. Walamu harfun, na lamu kadhalika ni herufi nyingine mustaqila inayojitegemea. Wa mimu harfun, na mimu ni herufi nyingine inayojitegemea. Kwa ukisoma alif lam mim tayari una malipo 10, una thawabu 10, na thawabu moja una thawabu 3, na thawabu moja inakuwa ni kwa 10 mfano wake, maanake 10 mara 3 una thawabu 30 kwa wewe kusoma alif lam mim. Sasa ada hii, kanuni hii ya jema moja kulipwa kwa 10 ni katika miezi mingine, lakini katika huu mwezi wa Qur'ani, kitendo cha kuwa ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake, hata ile kanuni ya malipo inabadilika. Kanuni ile ya malipo inakuwa ni tofauti na ile kanuni ya malipo katika miezi mingine. Ndio anasema kwamba tunachokichukua hapa ni kwamba anna litilawati alqur'ani, kwamba kuisoma Qur'ani fi hadha shahr, katika mwezi huu wa Ramadhan, mazia, kuna faida inapatikana ala tilawatihi, kuliko ile faida inayopatikana kwa kuisoma Qur'ani fi kulli shuhur, katika kila mwezi katika miezi mingine usiokuwa mwezi huu wa Ramadhani. Wa in kana matluban min almuslim, japokuwa jambo linalotakiwa kwa kila Muislamu ayukthira min tilawati alquran, ni yeye kuzidisha kuisoma Qur'ani fi kulli shuhur, katika miezi yote, wal ayyam, na katika masiku yote. Muislamu atakiwa kusoma Qur'ani katika miezi yote, katika masiku yote. Walakin, lakini tambua ndugu yangu Muislamu kwamba tilawatuhu fi hadha shahr, kuisoma Qur'ani katika mwezi huu, laha fadilatun wa maziya, kuna faida kubwa inayopatikana kuliko faida ile inayopatikana kuisoma Qur'ani katika miezi mingine. Kwa nini? Li'annahu shahru inzali alqur'ani, kwa sababu mwezi huu wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Wa huwa shahru alladhi, na hii Ramadhani tutambue ndiyo mwezi ambao kana Jibrilu yudarisu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fihi alquran, ndiyo mwezi ambao Jibril alayhi salam alikuwa akimsomesha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani yake Qur'an. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisomeshwa Qur'ani na mwalimu wake Jibril alayhi salam katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kisha na yeye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiaridhi, alikuwa akidhihirisha ile Qur'an, anakwenda kwa mwalimu wake kumsomea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuanzia mwanzo wa Qur'ani mpaka anahitimisha mwisho wa Qur'ani. Ibn Abbas radhiallahu anhuma amepokea hadithi asema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ajwada nnas, ni mkarimu zaidi wa watu. Alikuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mkarimu zaidi wa watu. Wa kana ajwadu ma yakun, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika muda ambao anakuwa ni mkarimu zaidi, fi Ramadhan, katika kipindi cha mwezi wa Ramadhan, hina yalqahu Jibril, ni pale ambapo Jibril anakutana naye. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu mno katika mwezi, katika miezi yote, lakini ulikuwa mwezi wa Ramadhani unapoingia ulikuwa ukarimu wake unazidi zaidi. Hina yalqahu Jibril, pale ambapo Jibril alikuwa akikutana naye. Wakana yalqahu, na alikuwa Jibril akikutana na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi kulli lailatin min Ramadhana, katika kila usiku katika mausiku haya ya mwezi wa Ramadhani. Faidarisuhu alquran, kisha anamsomesha yeye Qur'an. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi Wasallam yu'ridu ala Jibril alquran, alikuwa mtume akidhihirisha Qur'ani yake kwa Jibril, min awwalihi ila akhirihi, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Anakwenda kwa mwalimu sasa kusikilizwa namna ya uelewa wake na ufahamu wake katika Qur'an. Ayuha nnasu ibadallah, fatilawatul Qur'an fi hadha shahr, mtu atambue kwamba kuisoma Qur'ani katika mwezi huu laha fadhailu adhima, kuna fadhila kubwa zinazopatikana ndani ya mwezi huu. Wa min fadhail hadha shahr, na miongoni mwa fadhila kadhalika zinazopatikana katika mwezi huu, anna fihi lailatan wahida, mtu atambue kwamba katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani pana usiku mmoja tu, pana usiku mmoja hivi fulani unapatikana ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku huo khairun min alfi shahr, usiku huo ibada itakayofanywa ndani ya huo usiku, ibada hiyo inakuwa ni bora zaidi min alfi shahri, kuliko ibada za miezi 1000 ambazo ndani yake hakuna usiku kama huo. Subhanallah. Ani katika huu mwezi wa Ramadhani pana usiku wa hadhi, pana usiku wa bajeti, pana usiku wa makadirio ya waja yanafanyika, makadir as-sanawia, makadirio ya mwaka. Sasa mja akiwafikishwa na Allah subhanahu kufanya ibada katika huo usiku, kasimama ndani ya huo usiku imanan wa ihtisaba, hali ya kumwamini Allah subhana na kutaraji thawabu kwa Allah subhana, ibada hiyo atakayoifanya inakuwa ni bora zaidi kuliko ibada zitakazofanywa ndani ya miezi 1000, miezi ambayo ndani yake hakuna usiku kama huo. Hii ni fadhila nyingine ya mwezi wa Ramadhani. Ni jambo ambalo linapatikana kwenye Ramadhani tu na halipatikani katika miezi mingine. Wa alfu shahr idha husibat, na hiyo miezi 1000 pindi ikihesabiwa bisinina, kwa idadi ya miaka, tazidu ala 80 aman, inazidi miaka 80. Fahadhihi llaila, usiku huu, tuadilu 80 aman, unalingana na miaka 80 wa ziyadatu ashhuri, na ziada ya miezi mingine. Sio miezi 80 tu, ni miezi 80 na miaka 80 na miezi kadhaa. Kulluha fi ta'ati llah, yote hiyo mtu anahesabiwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Falladhi yamunnu Allahu alayhi, yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha kwake yeye, bimusadafati hadhihi llaila, kwa kule kuwafikiana na huu usiku, fayaqumuha, akasimama katika huo usiku wa hadhi, akasimama katika huo usiku wa Lailatul Qadri, imanan wa ihtisaba, hali ya kumwamini Allah subhana na kutaraji thawabu kwa Allah subhana. Yaktubu Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia mtu huyo biqiyami hadhihi llaila, kwa sababu ya yeye kusimama katika huo usiku mmoja tu, ataandikiwa na Allah subhana amala alfi shahri, matendo mema ya miezi 1000. Fayuadil fil ibada, usiku wake huo mmoja utalingana katika ibada kalladhi yuammaru 80 sana, sawa sawa na mtu ambaye anapewa umri wa miaka 80 fi ta'ati llahi azza wa jalla, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa makadirio. Hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa hadhi, usiku wa bajeti. Wa min fadhailihi, na miongoni mwa fadhila pia zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na hazipatikani katika miezi mingine yoyote ile, anna Allaha khassahu bi salati tarawih, mwezi huu wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala ameuhusisha na swala hii ya tarawih.
Hakuna tarawehe inayoswaliwa katika miezi mingine. Tarawehe inapatikana katika mwezi wa Ramadhani tu basi. Hii ni kuonyesha mazia, ni kuonyesha faida, ni kuonyesha manzila, hadhi na utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo Allah subhana ameuhusisha huu mwezi bisalati tarawehe, na swala ya tarawehe allati tusalla jamaa, swala ambayo huswaliwa kwa jamaa, wa hiya la takun, na swala hiyo ya tarawehe huwa haipatikani illa fi Ramadhana, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Mimma yadullu, hili ni katika mambo yanayojulisha ala fadlihi, ubora wa mwezi huu wa Ramadhani, wa adhimi makanatihi, na ule ukubwa wa nafasi yake inda Allahi subhanahu wa ta'ala, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani una fadhila nyingi mno. Hizi ni baadhi tu ya khasais, ni baadhi tu ya fadhila, ni baadhi tu ya mambo ambayo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani na hayapatikani katika miezi mingine. Kadhalika katika fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, annahu tuftahu fihi abwabul jinan, hufunguliwa milango ya pepo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Subhanallah, ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya pepo iko wazi. Hivi sasa milango ya pepo iko wazi. Kadhalika milango ya pepo katika miezi mingine huwa inafunguliwa siku ya Jumatatu na Alhamisi. Katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi mzima milango ya pepo imefunguliwa. Lakini katika miezi mingine milango ya pepo hufunguliwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, kwa ushahidi wa maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa kutokana na kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis, akasema hizo ni siku mbili ambazo turadhul a'malu ila rabbil alamin, matendo ya waja huwa yanadhihirishwa kwa Allah subhanahu. Watuftahu abwabul jinan, na hufunguliwa milango ya pepo. Fayughfaru likulli abdin lam yushrik billahi shay'a, kisha anasamehewa ndani ya hiyo siku ya Jumatatu na Alhamis kila mja ambaye hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, illa isipokuwa watu ambao hawasamehewi ndani ya siku ya Jumatatu na Alhamis, wakati watu wengine wote wanasamehewa, watu ambao hawasamehewi, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye kana bainahu wa baina akhihi shahna, kulipatikana kati yake yeye na ndugu yake ugomvi, hawaelewani baina yake yeye na ndugu yake. Fayaqul, Allah subhanahu wa ta'ala atasema limalaikati, kuwaambia malaika wake, andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha, wapeni muda hawa wawili hawa, Jumatatu na Alhamisi msiwasamehe, wapeni muda hatta yastaliha, mpaka kwanza wapatane, wapeni muda hawa mpaka wapatane. Sasa wakati wa kuwa katika miezi mingine pepo yafunguliwa Jumatatu na Alhamis, lakini tuna fursa, tunatakiwa tutambue sasa kwamba mwezi huu wa Ramadhani muda wote, sio tena Jumatatu na Alhamis, muda wote futihat abwabul jinan, imefunguliwa milango ya pepo listiqbali al-amali saliha, kwa ajili ya kupokelewa matendo mema, walamili, pamoja na wale wenye kuyatenda hayo matendo. Watughallaqu fihi abwabu niran, na hufungwa katika mwezi huu wa Ramadhani milango ya moto. Fataqillu almaasi, sasa milango ya moto ikifungwa kinachopatikana ni kipi? Fataqillu almaasi, maasi yanapungua fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Wayaqbilu almuslimuna ala taat, na Waislamu wanaelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ala tasabuq ila aljannat, na wanashindana kuiendea pepo ya Allah subhanahu. Ayuha nnasu ibadallah, fadhila ziko nyingi zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Fadhila ya mwisho leo kwa kumalizia katika jalsa yetu hii ya pili, miongoni mwa fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, annahu tusaffadu fihi shayatin, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mashaitani huwa wanafungwa minyororo. Mashaitani hivi sasa wamefungwa minyororo, watughallu anil mu'minin, na wanafungwa pingu kuepukana na waumini. Fallahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu yahbisu shayatina anil mu'minin, anayazuilia mashaitani, anayafunga mashaitani anil mu'minina, kuepukana na waumini, fi hadha shahr, katika mwezi huu wa Ramadhani. Fala yufsiduna alaihim ibadatihim, hao mashaitani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hawawezi tena kuharibu ibada za waja. Walihadha, na kwa sababu hii ya mashaitani kufungwa minyororo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tajiduna nnas, ndiyo maana mnawakuta watu katika mwezi wa Ramadhani yukbiluna ala taati, wanaelekea katika kumtii Allah subhana fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Hata man kana mutakasila, hata yule mtu ambaye alikuwa mvivu mvivu fil am, katika mwaka mzima, lakini Ramadhani inapoingia, tajidu, utamuona mtu huyo yukbilu fi Ramadhan ala taa, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anaelekea katika kumtii Allah subhana. Wa hadha shay'un dhahirun, na hili ni jambo ambalo liko wazi. Limadha, kwa sababu gani huyu mtu alikuwa mvivu mvivu, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani twaona misikiti yajaa, twaona watu waelekea kwa Allah subhana. Asema li anna shayatina, ni kwa sababu mashaitani qad ghullat an ahli al-iman, wamefungwa kuepukana na waumini. Amma ahlul kufri wan nifaqi, ama watu makafiri na wanafiki, je, na wao mashaitani yamefungwa kwao kama yalivyofungwa kuepukana na waumini? Asema amma ahlul kufri wan nifaqi, ama watu makafiri na wanafiki, fa inna shayatin, hakika mashaitani musallatatun alaihim, mashaitani ni wenye kuachiliwa kwao, fi Ramadhana, katika huu mwezi wa Ramadhani, wa fi ghairihim, na katika miezi mingine. Waislamu tutambue, tunaposema mashaitani wamefungwa hivi sasa, wamefungwa minyororo, si kwa watu wote. Mashaitani wamefungwa kuepukana na waumini ili wasiweze kuharibu matendo ya waumini. Lakini kwa makafiri, kwa wanafiki, mashaitani bado wapo kwao. Kwa hivyo, wa innama tughallu shayatinu anil mu'minin khassa, mashaitani wanafungwa pingu, wanafungwa minyororo kuepukana na waumini tu, fi shahri Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa ajili gani? Min ajli an yatamakkanu, ili waweze hao waumini, min taati llahi azza wa jalla, ili waweze kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote ni fadhila, hizi zote ni takrima, hizi zote ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Na hii ni kwa sababu Allah subhanahu, kwa kuwa anawapenda waja wake, amejalia misimu mbalimbali ya hao waja kukithirisha kheri, kukithirisha amali saliha, kukithirisha matendo mema. Allah katika kila wiki amejalia siku ya Aljumaa, katika kila wiki Ijumaa ni bora zaidi. Lakini kadhalika katika kila mwezi Allah akajalia ayyamul bidh, yale masiku meupe matatu, mwezi 13, 14, 15, ambapo watu wanatakiwa wafunge sunna. Na akasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeyote atakayefunga katika mwezi siku tatu inakuwa ni sawasawa amefunga mwaka mzima, kwa sababu Allah subhanahu analipa 1 kwa 10. Kwa hiyo katika mwezi ukifunga zile siku tatu, maana yake ni sawasawa na umefunga siku ngapi? Siku 30. Ukifunga siku tatu kwenye mwezi ni sawasawa umeufunga huo mwezi mzima. Kila mwezi wewe ukiwa unafunga hivi utahesabika kwamba umefunga mwaka mzima. Lakini kadhalika Allah subhana katika miezi Allah akaufadhilisha mwezi huu wa Ramadhani kwa kuhusisha na ibada hii ya funga, ili waje wapate manufaa ambayo mwisho wa siku yatarejea kwao wao wenyewe. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuupatia faida mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa jazakumullahu khairan bi husni istima'ikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jalsa yetu inayofuata insha Allah tutazungumzia kuhusu kuihifadhi funga kutokana na mambo yanayoathiri funga. Darsa inayofuata, darsa ya tatu, itakuwa ni kuhifadhi funga kutokana na mambo yanayoathiri funga. Kuna mambo fulani fulani hivi mtu anaweza akawa amefunga, lakini asipojihifadhi na hayo mambo, basi hayo mambo yataathiri hiyo funga yake na hawezi kunufaika na hiyo funga kama atakuwa hajajilinda na hayo mambo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.